Oi, ladies and gentlemen, I go back again for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba nataka nikusogezea habari ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote, nataka kuipata basi itakuwa ni copy na kupaste baada ya kutoka kwenye original ambayo ni Hot Chamber. So unafahamu zile. E bwana, stories zinaendelea kutrend baada ya jana Diamond Platnumz kumwahidi kwamba atamfanyia tangazo Shishi Baby katika product yake mpya ya Shishi Tomato ama Shishi Chili, whatever the case. Lakini sio kesi kwamba baada ya kumfanyia tangazo hilo, lakini Diamond ametamani sehemu nyingine ya kuachia mjengo mpya. Na tukitazama katika posti yake ambaye ameiposti kwenye Instagram muda mfupi uliopita, bwana Diamond Platnumz ameandika hivi: I'm looking for a property to buy in hashtag Kigali, my future new home for the Simbas, my Rwanda Z farm and idea dash dash dash, au sio? Alafu akaandika kwa Kiswahili akasema, ningependa kuwa na kakibanda Kigali, Rwanda, maana ni moja ya nchi niipendayo, hivyo ningefurahi kuwa na moja ya makazi yangu hapo dash dash. Eti ndugu zangu wa Rwanda, ni maeneo gani huko panaweza nifaa? Dash dash, akaweka sehemu ya kuuliza. Huyu ni bwana Diamond Platnumz, anaendelea kutamani kuwekeza katika ardhi, na ardhi ambayo sasa hivi anaitamani ni kujenga kakibanda, ni mjengo hatari huko Rwanda. Hatufahamu ni mtaa gani. Tunaendelea kutafuta comment za watu wa Rwanda, watamwelekeza wapi bwana Diamond Platnumz kwa ajili ya kuachia mjengo. Hii ilikuwa ni Hot Chamber TV ikikuletea habari mpya ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote isipokuwa hapa tu, na mchapaji wako habari ni mimi Chapo, na kusi uendelee kulike, kucomment, kushare link yetu, usisahau kusubscribe na kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari. Take that news, I sign out. Karibu sana na kusi uendelee kulike, kucomment, kushare link yetu, kisha kusubscribe YouTube channel pamoja na kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari pindi tu pale tutakapozipost na kuwa on air na wewe zinakuwa ziko halali kabisa kiganjani mwako, na hii tu ni baada ya kuweka bando kwenye simu yako. Hiyo.